Si kila mara Mwenyezi Mungu anapokufungulia milango ya riziki ukapata utajiri, ukapata utajiri wa mali, utajiri wa afya, utajiri wa watoto, maisha yakawa ya raha mustarehe. Si kila mara zinapokujia hali hizo we ukaielekeza akili yako kuwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila tajiri amebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mwenye afya amebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mwenye watoto wengi amebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mkarimu anayeendelea kutufunika kivuli cha rehema zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhili mambo mengi. Ametufadhili uhai, ametufadhili afya, na bado pamoja na kasoro na makosa mengi tunayoyafanya katika safari ya maisha yetu, ameendelea kutufadhili neema mbalimbali za maisha, kuonesha na kujithibitisha kuwa yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola mkarimu asiyebugudhiwa na udhaifu wa kimaumbile tulionao katika safari ya maisha yetu katika dunia. Mwenyezi Mungu anatupa tu, Mwenyezi Mungu anatufanyia tu, Mwenyezi Mungu ameendelea kutuheria kwa maana ya kutupa muda, kwa kuwa anajua waja wake ametuumba na udhaifu. Tuna haki ya kumshukuru, na kila mwenye akili ni kujua kuwa anapaswa kuumaliza umri wake akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa fadhili zake. Ndugu wafuatiliaji wa vipindi na darsa za kidini, leo niko hapa kukusomea aya moja tu ambayo ndiyo ninayotaka kuifanya kuwa ndilo somo la leo, na kwa kuwa maneno ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naamini aya moja inatosha kutupa ujumbe utakaotutengenezea dira ya namna ya kuishi na kutengeneza mahusiano mema baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema katika suratu Al-An'ami aya ya 44, anasema falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, anamwambia wakati watu walipoacha yale ambayo mitume iliwaonya nayo, basi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, sisi tuliwafungulia wao milango ya kheri ya kila kitu. Maneno haya yanakuja na yanatoa ishara ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepeleka mitume akiibebesha risala njema kwa ajili ya kuwa miongozo kwa wanadamu katika dunia. Amewapeleka mitume kwa ajili ya kwenda kuimurika dunia, kwa ajili ya kwenda kuiangazia dunia, kuwaelekeza watu mambo ambayo wakiyafuata ndiyo yatatengeneza barabara ya maslaha ya maisha yao ya duniani na akhera. Sasa baada ya kuwa amewapelekea mitume, maana yake watu hawakuwa tayari kuisikiliza, waliikadhibisha, wakaikataa na wakamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakataa na ujumbe uliobebwa na hiyo mitume kuwapelekea wao. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume nini alifanya baada ya hali hizo? Anamwambia falamma nasu ma dhukiru bihi, wakati watu walipoacha yale mambo walioonywa na mitume, basi sisi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tuliwafungulia wao milango ya kheri ya kila kitu. Yani utaona utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na falsafa zake. Mwenyezi Mungu ana falsafa ya ajabu ambayo hawezi kuwa nayo binadamu. Yani Mwenyezi Mungu anatuma watu kwa ajili ya kwenda kufikisha ujumbe ambao anautaka utekelezwe na jamii ya binadamu katika dunia.
Watu hao wanaikataa mitume, wanamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakataa na risala iliyobebwa na hao mitume. Sasa maana yake nini? Ni kama wewe unamtoa mjumbe kumpeleka mahali akakufikishie salamu, akufikishie maagizo yako, halafu yule unayempelekea hayo maagizo yeye anamkataa mjumbe wako, anakataa na ule ujumbe ulioupeleka. Kama binadamu waweza hukumu nini? Hukumu yako itakuwa ni kumwadhibu yule bwana ambaye amekataa ujumbe ulioupeleka. Lakini Mwenyezi Mungu falsafa yake ya tofauti. Kwa sababu gani? Baada ya kuwa watu wamekataa ujumbe wa Mungu aliyowapelekea kwa maslaha yao, yeye alichokifanya anasema fatahna alaihim, tuliwafungulia wao abwaba kulli shay'in, milango ya kila kitu. Yani Mwenyezi Mungu wameshamkataa, wameshakataa mitume, wameshakataa risala. Mwenyezi Mungu badala ya kuwaadhibu kwanza, aliwafungulia milango ya kheri, alinyesheza mvua nyingi za baraka kwa wakati, lakini akaifanya ardhi ikawa na rutuba ikaweza kuzalisha, lakini akawabariki watu afya nzuri ya miili yao, akawabariki watu kila kitu kwa ajili ya maslaha ya maisha yao katika dunia. Sasa lengo la Mwenyezi Mungu analijua mwenyewe, hawalijui watu wengine. Yaani ameshakerwa, ameshaudhiwa, ameshakataliwa, imekataliwa mitume yake, imekataliwa risala yake. Mwenyezi Mungu badala ya kuwaadhibu watu anawafungulia milango ya kheri, milango ya baraka, maisha yanakuwa ya kufurahisha, ardhi inakuwa na rutuba, inatoa kila kitu, wanyama wananawiri, wanaweza kufanya kila kitu kwa ajili ya maslaha ya maisha yao. Huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sasa aliwafungulia milango ya arzaki wakati walishatangulia kumkataa? Mwenyezi Mungu anaeleza hikma yake akisema hata idha farihu bima utu, hali hii ya neema kwa watu hawa, neema ya maisha na neema ya afya, iliendelea kwa watu hawa waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu na mitume na risala, mpaka walipofikia kiwango cha kufurahika kwa yale waliyopewa. Yaani baada ya kuwa milango ya kila kitu imefunguka, maisha yamekuwa mazuri, ule waliouita mkosi wa uliokwenda kwa njia ya yule mtume aliyepelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walipodhani wameukwepa, baraka zimewashukia, basi walifurahi. Walipofurahi kwa yale waliopewa, Mwenyezi Mungu anasema akhadhnahum baghtatan, hapo tuliwashika sisi ghafla, tuliwakamata ghafla, tukawatia nguvuni, tukawatia mkononi. Fa idha hum mublisun, tahamaki wamekata tamaa, hawajui nini cha kufanya. Wamekata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekata tamaa na yale maisha mazuri waliopewa, kwa maana sasa hayana maana tena. Wamekata tamaa na kila kitu, kwa sababu wametoka nje ya utaratibu na mstari aliyoutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kifupi, wametoka nje ya duara la utii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatufundisha mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuyatafakari. Mwenyezi Mungu alipopeleka mitume kwa lengo iaminiwe, watu walipoikataa, yeye aliwafungulia watu riziki na maisha kwa ujumla wake, wakawa matajiri wa afya, wakawa ni matajiri wa mali, wakawa ni matajiri wa watoto. Utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliendelea kuwaneemesha ili wajirudi au wabaki mule mule, Mwenyezi Mungu awaadhibu. Lakini watu hawa wakajisahau, na walipojisahau Mwenyezi Mungu anasema tukawashika ghafla, tahamaki, wamekata tamaa, hawajui wanachokifanya. Sasa tunajifunza kitu kimoja. Si kila mara Mwenyezi Mungu anapokufungulia milango ya riziki ukapata utajiri, ukapata utajiri wa mali, utajiri wa afya, utajiri wa watoto, Maisha yakawa ya raha mustarehe. Si kila mara zinapokujia hali hizo we ukaielekeza akili yako kuwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila tajiri amebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mwenye afya amebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kila mwenye watoto wengi amebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine Mwenyezi Mungu kuna mambo yake umeshayaacha kama walivyoyaacha watu hawa. Pengine kuna utaratibu huupiti vizuri. Pengine kuna mambo unayafanya katika utaratibu usiopendeza. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa alishakuletea tahadhari na maonyo katika kitabu cha Qur'ani kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa ameamua akukunjulie kila kitu, akukufungulie watoto, akufungulie riziki uwe tajiri, akufungulie maisha, akufungulie afya, ili upite moja kati ya njia mbili. Imma ukumbuke kuwa Mwenyezi Mungu ananipa haya kwa sababu zipi? Kwa sababu mimi ni mwema sana, wakati unajijua kuwa unazo kasoro. Sasa ukisha tafakari utaona Mwenyezi Mungu ananipa haya kunikumbusha kuwa mitihani hii anaileta, ananiangalia. Nisipoitafakari kwa namna nzuri, maana yake itakuwa nitaingia katika matatizo kama walivyoingia kwenye matatizo watu waliopita. Au ujisahau, Mwenyezi Mungu akuangamize kama alivyowaangamiza watangulizi wao. Na kusudia kusema kila hatua unayoipita unapaswa ujitafakari. Ujitafakari vipi? Uangalie nyendo za maisha yako, ni zile nyendo zinazomfurahisha Mwenyezi Mungu, ili upate kuzitafsiri hizo neema alizokupa kuwa ni baraka au sio baraka. Yaani ili upate kujua kuwa neema hizi Mwenyezi Mungu ananipa kama baraka, basi angalia mapito unayoyapita. Je, ni mapito anayoyaridhia Mwenyezi Mungu? Unatekeleza aliyokuamuru uyafanye? Umeacha aliyokukataza usiyafanye? Unafanya mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehimiza kupitia mitume yake? Ikiwa unafanya kwa utaratibu aliyoutaka, basi utazihesabu zile neema alizokupa kuwa ni baraka kutoka kwake, kwa sababu juhudi yako katika kutekeleza anayoyataka Mwenyezi Mungu ni kubwa. Lakini upande mwingine ukiona wewe umefunguliwa riziki za maisha, umepewa afya, umepewa na kila kitu, watoto, mali, majumba na magari, lakini wakati huo huo ukiangalia nyendo zako za maisha, wewe huswali, wewe hufungi, wewe hufanyi jambo lolote la kheri miongoni mwa mambo anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishaona mtindo wa maisha yako ni kinyume na mapenzi ya Mungu, basi ujue hizo neema alizokupa ni mtihani sasa, sio baraka, bali Mwenyezi Mungu anakuheria ili ufike mahali ujisahau, ufurahi, akushike akhadhan kama alivyowashika watu waliopita kabla yako. Watukufu wa Islam, ujumbe huu wa leo nilitaka niuwasilishe kwenu ili tukae tukijitafakari, tupime neema tunazopewa. Tunapewa kwa sababu ni baraka, kwa kuwa Mungu ameridhika, au Mwenyezi Mungu anatupa kama mtihani kutokana na taratibu mbaya za maisha tunazozipita. Ukijiona uko kwenye utaratibu aliyoutaka Mungu, basi endelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke kwenye barabara hiyo, na ukiona uko kwenye utaratibu wasiouridhia, basi ujirekebishe ili uzigeuze zile neema anazokupa kuwa ni baraka zinazozaliwa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atuneemeshe kwa neema zake nyingi, atupe kheri, atupe tabasamu, azitie furaha nyoyo zetu, na siku ya Kiyama akatufufue katika kundi la watu wema kwenye zumra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.